E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na hapa tunazungumzia ikiwa tunaelekea tamati ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, moja kati ya ligi ambayo ina hadhi kubwa barani Afrika, ligi ambayo inafuatiliwa na watazamaji wengi sana kwa hivi sasa. Sasa kikubwa hapa tunaangazia msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vile ambavyo ulivyo na wadau wa soka vile ambavyo wanauchukulia. Young Africans akiwa anaongoza ligi akiwa hivi sasa ana alama 72, Simba Sports Club yeye akiwa na alama 70 kamili. Sasa hapa tunaona mbio za ubingwa kwamba wote wakicheza michezo 30 na wakashinda, Young Africans atakuwa bado bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tena akitengeneza rekodi nyingine mara tano mfululizo. Simba Sports Club huu ni msimu wake wa tano anakuwa anakosa ubingwa endapo itakuwa hivyo. Sasa hapa kuna vitu ambavyo wachambuzi wanaviandika kutokana na vile ambavyo wanaona taswira ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu, wakiwa wana imani kubwa kwamba michezo ya mwisho pengine timu hizi zote kila mtu ataenda kushinda michezo yake, na kama kila mtu atashinda michezo yake, Young Africans atakuwa bingwa. Mwishoni wa video hii nitakuletea msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vile ambavyo ulivyo, uweze kuona nani ambaye anashuka daraja, nani ambaye anaongoza ligi na pia wale ambao wataenda kucheza michuano ya kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kilichonifanya niwashe mic ni kutoka kwenye page ya Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kutokana na anavyoiona Simba Sports Club katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu, vile ambavyo pia akiona kuna dalili za kuendelea kukosa ubingwa kwenye msimu huu. Kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana hapa tunapigwa na Brand Hotel. Hii ni hoteli ambayo ya kisasa kabisa, hoteli yenye hadhi kubwa kutoka pale Kisasa Dodoma, ambayo inapatikana Kisasa Dodoma, na maanisha hivyo. Hoteli hii bwana, unapofika pale utapata huduma bora kabisa, viwango vya kimataifa, kuanzia accommodation ikimaanisha huduma ya malazi, chakula kizuri, wana vyakula vya aina vyote kwenye restaurant yao kubwa kabisa pale. Utakula chakula cha Kiafrika, utapata pia chakula cha kimataifa. Baa kubwa ya kisasa, wale ambao waangaliaji wa mipira World Cup, unafika pale unapata accommodation. Sasa unahitaji kuangalia mpira, basi unashuka pale baa, au pia hata kwenye vyumba vyao wana TV ambapo wana vingamuzi mbalimbali. Lakini ukiwa baa pale utaenjoy kwa sababu wana baa ya kisasa kabisa ambao ukikaa nje kuna view nzuri kabisa pale kwenye vioo vinavyoonekana, kama unavyoona mandhari nzuri ya Brand Hotel. Pia wana vinywaji mbalimbali kama cocktail, mocktail, zote zinatengenezwa hapo. Soft drink hadi drink zote ziko hapo. Wale watu wa party kama pool party, wana swimming pool kubwa kabisa, wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, fika pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Kupitia ukurasa wa Hans Rafael Sports Update, ikianzia hapo kwamba Hans Rafael bwana kupitia Instagram andika andiko akiipa mbinu Simba kubeba ubingwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akisema kwamba msimu uliopita Simba alitakiwa kumfunga Yanga pale kwa Mkapa ili kuwa bingwa. Mwisho wa siku akapoteza kwa chuma mbili na kuutupa ubingwa. Msimu huu Simba alitakiwa kushikilia zile chuma mbili za mapema pale Meja Jenerali Isamuhyo, ila zikachomolewa zote na kumpa Yanga nafasi ya ubingwa. Misimu miwili mfululizo Simba anautupa ubingwa dakika za mwisho mbele ya Yanga. Narudia tena, kama Simba wanahitaji hili kombe wajifunze jinsi ya kumfunga Yanga kwenye NBC. Ndio kitu ambacho Hans Rafael anakiona. Nikirudia tena kile ambacho amekiandika akisema kwamba msimu uliopita Simba alitakiwa kumfunga Yanga pale kwa Mkapa ili kuwa bingwa. Mwisho wa siku akapoteza kwa chuma mbili na kuutupa ubingwa. Msimu huu Simba alitakiwa kushikilia zile chuma mbili mapema pale Meja Jenerali Isamuhyo kwenye dabi ya Kariakoo. Tunakumbuka Simba alianza kuongoza, lakini mwisho wa siku chuma zikachomolewa zote, ila zikachomolewa zote na kumpa Yanga nafasi ya ubingwa. Misimu miwili mfululizo Simba anautupa ubingwa dakika za mwisho mbele ya Yanga. Narudia tena, kama Simba wanahitaji hili kombe wajifunze jinsi ya kumfunga Yanga kwenye NBC Premier League. Maoni yako niachie hapo chini. Kweli Simba ili abebe ubingwa na kumfunga Young Africans au kushinda michezo yake yote mingine pengine na timu ambazo anahisi haziko daraja sawa na yeye? Niachie maoni yako hapo chini kile ambacho nakiona mwanamichezo, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV kwenye Instagram, Facebook na TikTok, ndio majina yetu hayo. Niachie comment yako vile ambavyo unaiona Simba au pia unaishauri nini Simba Sports Club kuelekea msimu ambao unaofuata.
Ikiwa Young Africans inaonekana kabisa ina dalili zote, kile ambacho nakitarajia kitaamuliwa kwenye mechi ya 30 ambayo mechi hiyo itachezwa siku ya Jumanne. Hizi timu zitaingia uwanjani kila mmoja ikipambania alama tatu. Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JRMC TV. Bado udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel, fahari ya kisasa kabisa kutoka Dodoma, hoteli bomba level za kimataifa. Tunapozungumzia level za kimataifa tunazungumzia Brand Hotel. Kwanza kabisa wana accommodation nzuri, kama unavyoona mandhari yao pia nzuri. Wale watu wa party, pool party, fika pale Brand Hotel. Tena weekend kama hii ndio kabisa kuna bamba ile mbaya, picha kali, location safi kabisa. Wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Karibu sana Brand Hotel, wana kumbi za kisasa kwa ajili yako. Sasa pia huduma ya chakula, wana African food na international food. Sio tu unakula chakula, bali unakula chakula kwenye restaurant nzuri kabisa na mazingira mazuri kabisa. Wana baa kubwa ya kisasa pale, kuna screen kubwa kabisa. Wapenzi wa mipira, wapenzi wa kufuatilia tamthilia mbalimbali, unaweza kufika pale ukaenjoy na marafiki, familia yako, kwa sababu pia wana soft drink, wale wanywaji wa hard drink, cocktail, mocktail zote zinapatikana pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma. Na nachokuambia mimi nimeshuhudia, nimekaa pale takriban wiki nzima na nikapata huduma bora kabisa. Ili enjoy kabisa pale kupata vyakula vya Kiafrika kama makange ya kuku wa kienyeji, makange ya samaki, lakini pia kuna mayai fulani hivi ambayo yanakuwa na kiini katikati. Sasa hapo ndio tutakuja kwenye masuala mazima ya international food, yani vyakula fulani hivi ambavyo pengine nadra sana kuviona kwenye mahoteli mengine, na wageni wakija wanakuwa wanapata shida sana, ambao pengine wanatokea mataifa ya mbali huko. Sasa wakifika pale Brand Hotel watahisi wako nyumbani kabisa kwenye mataifa yao kutokana na chakula kizuri, lakini pia ambacho kinaandaliwa pale kwa afya na pia kinapatiwa kwa asilimia kubwa vile vile kama ambavyo wanakula katika nchi zao. Brand Hotel ndio fahari ya Dodoma. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.